Zaidi ya miezi 3 wakiwa nyumbani wakikosa masomo kutokana na likizo ya ugonjwa wa COVID-19, ambapo baadhi ya wanafunzi wanasema kuwa wanaamini walimu wao ndio walezi wanaoweza kudhibiti kwa kiasi kikubwa mienendo isiyopendeza katika jamii kwa baadhi yao.
Kwa hili swala nimeona limetuasili watu wengi. Kwa sababu gani? Watu tumekaa nyumbani, kuna wanafunzi wengine walikuwa wanajishughulisha na kazi mbalimbali, wengine wamejiingiza kwenye makundi ambayo hayatakiwi, wengine wamekuwa vuta bangi, wamekuwa wezi. Kwa hilo limetuasili wengi. Hapa ninavyokuambia kuna watu wengine wameacha shule, hivi leo hatutowaona darasani, wameshaacha shule hawezi.
Changamoto ambazo tuko tukutana nazo mtaani, kwa mfano labda tukikaa nyumbani, walimu wazazi wanasema hivi, nenda dukani kanunue kitu fulani. Huko unakuta wakaka wanasema sijui njoo ufanye hivi, lakini mtu unakuwa unajitambua, kwa hiyo ukafanya hivyo vitu. Changamoto ya pili pia, wazazi walikuwa wapi watoto wa kike muda wa kujisomea? Wazazi wengi walikuwa wanawaambia watoto wa kike wao wawasaidie kazi.
Mabadiliko ya tabia baadhi ya wanafunzi tukiwa kule nyumbani, wengine sasa walishaanza kujiingiza katika mambo mengine kama wizi, ujambazi, uvutaji wa bangi. Wengine ndio walishaingia kwenye social media, walishasahau kama ni wanafunzi, wengine washapata mimba na
Suala la kupata ujauzito ni jambo ambalo linawatia hofu walimu hususan wa kike katika shule hii ya sekondari Sumbawanga. Wanasema kuwa wataanza kulifanyia kazi mapema mara baada ya shule hiyo kufunguliwa hii leo.
Hofu kubwa nilionayo ni juu ya hali ya mimba, japo tutajitahidi kama walimu wa kike kushirikiana na matron kuhakikisha kwamba tunacheki afya zao. Wamekaa nyumbani ni muda mrefu, almost miezi 3. Kwa hiyo hatuwezi kujua huko walikuwa wanazunguka wapi. Watoto huwezi kuwa protect kila wakati, kuwalinda nyumbani, sidhani kama inaweza ikawa hivyo.
Tutaongea nao, tunaenda kuwekana sawa, tutawaita watoto wa kike peke yao, tutakaa tuongee, tujadili nini tunachoweza kifanya tuendeleze yale tuliyokuwa nayo mazuri katika shule ya Sumbawanga Sekondari.
Tahadhari juu ya maambukizi ya virusi vya korona ikazungumziwa pia na walimu hao.
Kwanza tulikuwa tunawapima pale asubuhi, kuna mwalimu alipewa kazi ya kuwapima kutumia ile thermoscanner ili kujua joto la mwili. Lakini pia tumeandaa ndoo za kunawia pamoja na sabuni kwa kila chumba cha darasa.